Mbele yake,
Pepo wachafu walipoona Yesu wakaanguka mbele yake.
wakalia wakisema,
Wale pepo wachafu wakalia wakasema, Pepo wachafu ndio wakaambia Yesu, wewe ndiye mwana wa Mungu.
wewe ndiye mwana wa Mungu. Akawakataza sana
Kumbe Yesu akakataza nani?
mapepo,
Pepo wachafu wakisema Yesu anafanya nini? Anakataa.
anakataa.
Tuulize wanafunzi, munapoita Yesu mwana wa Mungu unakataa? Itika.
Ndio 16 16.
16, 15, anzia 15, shuka taratibu.
Pumzi ya Mungu inasema akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Ndiyo, Yesu akawaambia, Yesu akauliza wanafunzi, nanyi mwanena kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo.
wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Aliye hai. Kumbe mapepo Yesu alikataa wasimuite mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini Petro alipoita Yesu mwana wa Mungu, Yesu alikataa.
Alikataa.
Teremka chini.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Yesu akajibu, ndiyo. Aha, Yesu akaambia Simoni, heri wewe Simoni Bar-yona.
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hivi,
Yesu akaambia Petro, mwili na damu havikukufunulia hivi,
bali Baba yangu.
Kumbe baba yake na Yesu ndiye alifunulia nani?
Petro, bali Baba yangu aliye mbinguni,
Malizia andiko. Bali baba yangu, baba yake na Yesu yako wapi?
mbinguni.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mchezo tumeizoea. Muislamu akakuja akatoa Qur'ani 19:19, lakini mimi nikauliza, mimi kwanza siendi hapo.
Ndio hiyo.
Kuna neno hapo Waislamu kila wakikuja Wakristo makafiri. Unajua neno lazima tuiweke sawa.
Tuelewe.
3:11 Qur'ani 11 inasemaje?
Qur'ani 3 inasema hivi. 3:11, mwendo wao makafiri
Ndiyo, mwendo wa hao makafiri
wa umma wako Nabii Muhammad, wa Muhammad,
wa umma wa nani na wa nani hapa? Umma Muhammad. Hebu Waislamu tuone mikono.
Waislamu
Waislamu nyoshani mikono. Kumbe makafiri ni umma wa nani?
wa Muhammad.
Kemea katika jina la Yesu. Mwalimu wangu, 19:19 Qur'ani.
Hata tutaiangalia tu mada, makafiri ni yao. Inasema hivi,
Kesho tunaweka hiyo mada 19:19 Qur'ani.
malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika akasema, malaika akasema hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili
ili nikupe mwana mtakatifu
mtakatifu. Kumbe yule mwana malaika alitoa wapi?
wa Mungu, Mariamu.
Amuletee nani? Mwalimu mkubwa wa Kiislamu akasema eti mwana alikuwa Mariamu. Sasa mwalimu wa Kiislamu akuja aniambie huyo mtoto angelipotea huko juu, malaika angelikuja ambia Mariamu ama angelirudi kwa Mungu eti mtoto wako anapotea.
Na atuambie alimtoa wapi ndiye akamleta.
Mwalimu, niulize Qur'ani, we Qur'ani, unajua kwamba kuna mtoto ambaye ni wa Mungu anayeitwa Yesu? 2:16, piga maelezo yake Qur'ani.
2:16 Qur'ani.
Nilikuambia hiyo lazima ikuje. Na wakienda vizuri, wakitaka twende vizuri, waturushe mawe, maana tunatumia hekima.
2:16.
Kuna vitabu tu vingi vimewekwa.
Bas.
Ndio
Inasema hivi, Suratul Bakara, hawa ndio walio hiari.
inasema 2:116 maelezo.
Samahani, 2:116.
Ndiyo mwalimu,
Nayo Qur'ani inasema hivi, na makafiri wanasema
inasemaje? 2:16, 116 maelezo.
maelezo juzuu yake inasema Wakristo wanadai kuwa
Wakristo wanadai kuwa
wanamuita Isa mtoto wa Mungu,
kumbe Wakristo wanamuita Isa mtoto wa nani?
wa Mungu kwa sababu eti Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe,
Endelea. Kwa sababu kumbe Mungu katika Qur'ani aliita Yesu nani?
mwanawe.
Sasa mwalimu wa Kiislamu akuja aniambie, hiyo ni Biblia, ni Qur'ani.
Qur'ani hii inajua na Mungu tena inasema kama ilivyo katika vitabu vyao.
Inasema Yesu ameitwa nani? Endelea hapo. Sasa kumbe katika vitabu yetu Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Sasa wewe kuja unifundishe nitamwitaje? Mada ya leo Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
3:16 kitabu ya Yohana.
Kwa maana jinsi
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwamini
hata akamtoa mwanawe pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, wa milele
bali awe na uzima wa nini? Mada ya leo imekauka. Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Najua Waislamu watakuja hapa wanatafuna mdomo, bado ningali na dakika moja. Sasa wakakuja hapa wakauliza, Asili ya majini ukurasa wa 20.
Ninayo hapa. Oh, eti ni shetani.
Wakienda tunaenda.
Ni bahati mbaya kwamba
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa
Adamu na Hawa hawakufanikiwa kupata jitihada
hawakufanikiwa kupata jitihada
ya kumwezesha shetani kuomba msamaha kwa Mola wake na unakata inasomwa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
ya kumwezesha shetani Andiko inasoma Ndio ni Mtume Muhammad tu
Ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani Muislamu.
akawa Kumbe dini ya shetani ni nani?
Islam.
Sa hebu kabla nimkaribishe mwalimu, naomba nisomee Qur'ani 64 aya pili, 64 aya pili kama mwenyekiti wa upande huu, ili nimkaribishe mwalimu ambaye atakayemweka sasa. Ni mweupe kaka yetu. Mwalimu, nakwambia, narudia tena, usipeane ugali leo, peana maji. Kesho tutapeana maziwa, kesho kutwa ndio tutawapa ugali. Sasa 64:2 Qur'an.
Sura ya 64 aya yake ya pili.
Amesema Waislamu asema Wakristo ni makafiri. Ngoja tuone makafiri kina nani?
Inasema hivi, baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote.
Mwenyezi Mungu ndiye ametuumba sisi sote ulimwengu mzima.
Kuna wengine wenu ni makafiri,
Kuna wengine wetu hapa ni makafiri
na wengine wenu ni Waislamu.
Kwa hiyo tuko makundi mawili katika umma wa Mtume Muhammad Kwa hivyo katika umma wa Mtume Muhammad wako makafiri, ndio maana Mungu anamwambia Muhammad, mwendo wa hawa makafiri wa umma wako.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo huu umma wa Muhammad tulioko saa hii, Waislamu, Wakristo, Makalasinga, Mabaria, wako Waislamu, wako na makafiri. Kwa hivyo ukijijua si Muislamu, jua wewe ni nani, Utajijazia.
Utajijazia. Yaani hapo sisi hatukuonyeshi, utajijua.
Mwalimu, hebu mfundishe kwa dakika hizo 5.
Haya.
Mwalimu aliyokuja hapa na mwenzake wanajaribu ushabiki kwa sababu mada ambayo inazungumzia na ile vitu ambayo ile maandiko wanatoa si za leo. Mada ambayo imetoa sijui kitabu hiki cha Hii ya majini hii.
Majini, sijui. Asili ya majini.
Kuna time yake, mada zinapangwa. Wacheni mapema, sasa ni kufurahisha watu jameni. Because najua mada ya majini itazungumziwa hapa. Kwa hivyo ni mapema. Mada leo, je, Yesu mwana wa Mungu? Kwa nini msikae kwa one topic? Kama ni mshaogopa muite walimu wengine. Huwezi kunitolea andiko la mada ya kesho nitolee leo. Inaonekana wewe huna elimu, umechanganyikiwa.
Hata aliyekuja kuuliza swali ambalo liko nje ya mada tulimrudisha. Wale wale walimu wakasema hiyo haiko kwa mada, wanaweka vitu vingine.
Lakini uzuri, to be a good Christian you must be confused. Ndio hii. Yaani ukiwa Mkristo mzuri lazima uwe umechanganyikiwa. Kwa nini? Mwalimu ametoka hapa amesema shetani walipomuita Yesu mwana wa Mungu, shetani ani Yesu aliwakataza. Akatoa andiko, mwanafunzi wa Yesu aliita Yesu mwana wa Mungu, Yesu hakukataa. Jamani, soma Biblia vizuri, usome ukikatakata. Ametoa 16 18.
Kitabu gani?
Hapo hapo.
Kitabu gani mwalimu wangu?
Mathayo.
Mathayo.
Nashukuru kwa maana mimi nimezaliwa katika, nashukuru kwa maana nimezaliwa katika Ukristo, nikalewa katika Ukristo, nikakuwa katika Ukristo, nimehudumia kanisa miaka 6, usinione hapa. Mimi ni mwimbaji mzuri sana wa kwaya, lakini baada ya kuona kumbe kule hakuna mpango, nikaruka fence. Twende wewe.
16 17.
Naam.
Akamwambia
16 18.
16 18.
Naam.
Haya, 16 15.
Naam.
Haya, andiko linasema hivi.
Ndio.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo wa Mungu.
mwana Tulia sasa. Kwa hivyo huyu ni Petro kasema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na imani tulikuwa tumesema shetani ndio kawaida kuita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hapo hapo ile 23.
Andiko lake la 23 hapa hapa.
Hapo hapo.
Andiko linasema la 23. Inasema kwa sababu hii.
23.
23.
Hapo hapo.
Aya 17 23. Wacha nifikie, nasema hivi.
Akageuka nyuma akamwambia Petro, ni 16 10 23.
Aya 16 23. Usiku umeingia mwalimu wangu. Andiko linasema hivi.
Now, Yesu akamwambia Petro,
akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma
Kamuita Petro nani?
Shetani.
Na Petro amesema Yesu ndio mwana wa nani?
Ndio mwana wa Mungu.
Hiyo ni imani ya mashetani. Yaani kuita Yesu mwana wa Mungu ni imani ya mashetani. Akatoa Qur'ani kuthibitisha kwamba Yesu mwana wa Mungu, sura ya 2 aya 116, akasoma maelezo yake, kisha akaweka maneno yake ndani ya Qur'ani. Hebu soma
216.
216 maelezo.
Maelezo.
Haya, wacha nimsomee kaka yetu. Haya, amekimbia akaona maelezo ndio itamsaidia.
Chapter
216 Al-Baqara.
Naam.
Kwenye maelezo pale. Haya, nishafika, dakika zetu zinaenda ziki. Leo mwalimu nimekwambia wapatie Haya, imefika maelezo pale 216 maelezo.
chapter muda mfupi sana. 5 minutes. Naam.
Inasema maelezo
Wakristo wanadai.
Ngoja kidogo. Wakristo ko wapi? Hebu nisaidie baba, manake sijai. Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu.
Kwa hivyo hii sio aya, haya ni madai, sio maneno ya Mungu.
Wakristo wanadai.
Kwa hivyo haya ni madai, sio kauli ya Mungu. Wakristo wanadai
kuwa wanamuita kuwa Isa ni mwana wa eti. Wanadai kuwa Isa ni mwana wa Mungu.
Asante.
Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu.
Ukishasikia madai maana yake nini? Si jambo la kweli, ni kudai tu.
Kwa sababu ati
Wewe sio language ambayo Qur'an inatumia, kwa sababu ati sio kitu ambaye si cha kweli. Twende
ati
Twende.
Mwenyezi Mungu amemuita mwanae kama ilivyo katika vitabu hivyo vyao. Qur'ani hii.
Sasa sio Qur'ani hii, Qur'ani usitumie vibaya.
Si Qur'ani Lakini ukisoma hivyo vitabu vyao utaona kuwa Adamu pia ameitwa mwana wa Mungu.
Twende.
Wala Wakristo hawaamini hilo.
Wacha hiyo, hata Israeli Mungu amesema ni mzaliwa wangu wa kwanza. Mbona msiamini zaidi mzaliwa wangu wa kwanza?
Lakini Wakristo hilo hawaamini kuwa Adamu ni mwana wa Mungu.
Mbona hiyo, mbona msimalizie hapo?
Mbona unakataa hapo? Mbona unakataa?
6:6 kitabu cha Marko 6:3.
6:3. Je, huyu sio yule seremala
Je, huyu sio yule seremala?
Yesu mwana wa Mariamu?
Kwa hivyo Yesu mwana wa nani?
Mariamu.
Yesu mwana wa nani?
Mariamu.
Barikiwe sana.
Dakika zimekwisha eh? Alafu mna bahati nyinyi.
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ila msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya kweli.
Masihi Isa bin Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Jesus the son of Mary sifa yake ni mtume wa Mungu
na ni kiumbe aliyeumbwa
na ni kiumbe aliyeumbwa
kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
kwa tamko lake Mwenyezi Mungu.
alilompelekea Maria,
Hiyo tamko ilipelekewa Mariamu,
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
na Yesu ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho zingine.
kama roho nyingine. Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Sasa kuumbwa ni kutamkwa neno kun fayakun. Qur'an sura ya 3 aya yake ni 45. Hii ni kuumba. Swali, kama Mungu akinena ni kuzaa, mbingu ni mtoto wa Mungu, miti ni mtoto wa Mungu, dunia ni mtoto wa Mungu, na yote ametumia material kuwa na ikawa. Yesu kuumba kwake kuwa na akawa. Ushindwe katika jina langu. Soma andiko hilo.
Inasema hivi, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Na kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari nzuri
za kumzaa mtoto bila ya mume,
ya kuzaa mtoto bila ya mwanaume,
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake,
bali kwa kutamkwa neno tu itokalo kwake,
la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
na kumwambia Mariamu zaa, akazaa pasina mwanaume.
Jina lake
Huyu ataitwa jina lake the chosen one, Jesus Isa Asante.
Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Hii ndio sifa ya Bwana Yesu, msipatie zaidi ya hapo. Kesho utasikia akisema Yesu ni Mungu tena. Hawa yani hao ni kama disco light. Leo Yesu Mungu, kesho ndio mwana wa Mungu, kesho kutwa kwambia ndio mtume.
Kinawaka kinapoa.
Inawaka ikipoa. Kwa hivyo imani ya kusema Yesu Mungu tushajua ni akina nani. Sifa ya Bwana Yesu tushakupeni. Qur'an sura ya 112 aya yake ya kwanza Mpaka ya 4. Twende.
Safi, inasema hivi.
Now
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
ndio sema
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
asante.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu, kumuomba na kumtegemea.
Aha. Asante. Aha. Now maliza.
Hakuzaa, hakuzaa,
Mwenyezi Mungu huyo. Kama pastor wewe ni mkweli, njoo hapo tuambie Mungu alizaa. Mungu sio mtu, Mungu sio binadamu, hakuna aliyemwona Mungu. Vipi umpatie sifa ambaye ni ya kiumbe? Mwanadamu ndio anazaa. Ukisema Mungu amezaa, unachukua sifa ya Mungu unampatia mwanadamu. Mwanadamu ni mkubwa. Sisi tukizaa, ukishazeeka mtoto wako unamtuma dukani. Mungu azeeke mtoto kazi gani? Sisi ni viumbe vyake, si watoto wake. Mungu azai, si mwanaume wala sio mwanamke. Kazi yake ni kuamrisha, kuwa inakuwa. Neno tu. Mungu sio mtu wala sio mwanaume, sio binadamu. Maliza andiko.
hakuzaa wala hakuzaliwa,
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hiyo ndio sifa ya kweli ya Mungu. Mbarikiwe, karibuni msikitini.